Namna yoyote. Nikaamua tu kwenda kama nauliza kazi pande ya
Mhm.
na nilifanikiwa kupata kazi kwa one of mzee mmoja ambaye anajulikana kama Wabugishi, ambaye aliniajiri kwa muda wa miezi 5.
Mhm. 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 Oh, Mugishi anakaa wapi?
Kimahuri, juu ya Kimahuri, few kilometers from Kimahuri town.
Mhm. Mhm. That was 2019.
Yeah.
Mhm.
Na nilifanya kwa muda wa miezi 5 kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10.
Mhm.
Tukaanza kusumbuana na yeye sababu ya mwanamke fulani ambaye alikuwa anauza klabu ilikuwa karibu na boma ya huyu mzee.
Mhm.
Hiyo club inaitwa aje?
Ni venye tu sikumbuki jina la klabu
Lakini mwanamke unamjua alikuwa anaitwa?
kabisa.
Okay.
Alikuwa anaitwa Wambui.
Mbui. So ni kama mlikuwa mnachumbiana wote mna ni kama competition.
Sasa mzee hakuwa anataka mambo ya huyo mwanamke sababu alikuwa anasema hao wanawake mzee wakati hayuko wanaendanga kushuna sijui macabbages kwa shamba lake, machungwa.
Mhm.
So hakuwa anataka mambo ya mfanyikazi wake awe na uhusiano na hao wanawake.
Mhm.
But mimi nilikata kamba. Okay, alichukua uamuzi wa kunifuta kazi
Mhm. Hiyo tu 2019.
ya mwezi wa 10.
Mhm. Aha.
Na kati alikuwa ananifuta kazi alinifokea maneno sababu hiyo mwanamke.
Mhm.
Sijui na kama chokora, sijui nini mambo derogatory remarks. Wacha niseme tu namna hiyo.
Mhm. Mhm.
Mama wacha kusikiza hapo. Sasa kutoka hapo
Mhm.
nilikuwa na machungu sana na yeye. Na nilienda nikalala kwa Wambui hiyo usiku wakati alinifuta kazi
Ehe, kwa hiyo msichana. Mhm.
na sikupata usingizi.
Mhm.
Very in the morning I woke up.
Mhm.
Nikaasha Wambui tu kwa kitanda. Nikamwambia washa nikuje.
Mhm.
Wakati huo Wambui hajui kama kuna mambo iliendelea. Nikaenda nikakuta yule mzee tayari amemaliza kukamua. It's around 6 now.
Mhm.
Ako jikoni anapika chai.
Mhm. Alikuwa anaishi peke yake.
Alikuwa anaishi peke yake.
Ilikuwa kama mwezi ya
Mwezi wa 10,
Mhm.
20 gapi?
2019.
2019.
2019 asante.
Mhm.
Bibi yake alikuwa ameaga, watoto wake wametembea. Sasa huyu mzee anakaanga peke yake.
Mhm.
Katika harakati ya kupika chai mimi niliingia, nikamwambia, "Hey mzee, nimekuja."
Mhm.
Kaniuliza, kwani hukuenda? Kwenda kumaliza sijui mzee alienda kuinama kupuliza moto hivi.
Mhm.
Nilirukia tu kashuma akakupulizia moto.
Mhm.
Fiti mbili hivi, kafiti mbili hivi.
Mhm.
Nikamgonga ya moja kichwa.
Mhm.
Akakaa kana zirai, akayumbayumba,
Mhm. Mhm.
akaanguka. Akienda tu kuamka, nikampiga chuma ya pili, chuma ya tatu.
Mhm. Mhm.
Mzee akazirai. Then kutoka hapo nikaona huyu mtu hajaisha.
Mhm.
Na hapa sababu ni kitchen, kuna watu wanakuja pengine kuchukua maziwa asubuhi.
Mhm.
Wacha tukamaliziane huko private, nyumba private kidogo.
Mhm.
Ilibidi tu nishike mguu yake nikamvuruta mpaka kwa table room.
Mhm. Mhm.
Nikatoka pande ya table room, nikaweka kifuli, nikafunga na kifuli.
Mhm.
Nikazunguka mlango wa nyuma.
Mhm.
Nikaingilia mlango wa nyuma. Lakini damu ilikuwa imemwagika between kitchen na table room.
Mhm.
Nikachukua mchanga nikazika. Nikazunguka mlango wa nyuma nikaingia na nikafunga ndani. Mzee bado anapiga tu nduru ile ya miheko.
Anakoroma.
Yeah. Nilienda tu nikamuongeza shuma, nikaendelea tu kumpiga na shuma, shuma karibu 10 za kichwa.
Mhm. Mhm.
Hakuaga bado.
Mhm.
Anatoa bado ile sauti.
Mhm.
Kwa meza yake kuna kisu hii ya Kimasai.
Mhm.
Wacha hii ya viazi, hii sword. Nilichukua tu kisu kwa meza yake. On right side hapa kwa bavu.
Mhm.
Kama mahali sasa nimevunja sababu nasikia kama bavu moja imevunjika. Nilimdunga hapo kisu moja peke yake.
Mhm.
Na nikashomoa kisu pamoja na ile shuma, nikaenda nikaziekelea tu kwa kiti.
Mhm.
Nikachukua shuka ambayo ilikuwa hapo next kwa kiti na nikamfunika.
Mhm.
Nikapiga raundi moja nje, nikaona hakuna mtu. Nikarudi tena ndani, nikaconfirm kama amekufa, nikaona yenyewe ameenda. Saa hiyo damu imeanza, kuna front ya damu.
Stephen Ngare Kihori. Eh.
Nilitoka nikafunga, nikavuruta mlango ya nyuma,
Oh yeah. Martin Kihori Mwangi.
Mhm.
Okay.
nikavuruta mlango ya nyuma na mimi nikaenda kwa klabu kukunywa pombe kwa yule mwanamke tulikuwanga na yeye hapo urafiki.
Mhm.
Then kutoka hapo ndipo nilienda nikakuja hapa Marwa.
Mhm. Marwa.
Ya kutoka Marwa nikakuja hapa stage ya Nyeri, nikachukua gari ya kuelekea Kinamba,
Mhm. Mhm. Uko Laikipia.
Laikipia Kinamba ya
Mhm.
kutoka hapo mimi nikaanza maisha ingine,
Hukuwahi fuatiliwa?
lakini niliona tu after 2 days niliona hiyo mambo kwa Citizen News na ikasemekana huyu mtu anaitwa Mwangi, hawana picha yangu, but mtu yote ambaye anaweza kuwa na habari kuhusiana na hiyo mambo anaweza report to nearest police station.
News. Eh? Mm. Mm. Mhm.
Nikamtukajinga.
Kutoka hapo mambo ikawa namna hiyo.
Mhm. Aha.
Sasa unasema wakati ulitoka hapa haujai ua tena.
Hiyo ndio ilikuwa last.
So hii ndio mada ya mwisho.
Hiyo ya 2019, ya 2019 ndio ilifunga lookup.
Mhm.
Hata kama kuna zingine lakini hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Ya huyu mzee.
Yeah.
So hizo zingine kuna ya Moiga. Kuna yenye ilikuashiria ulikuwa acquitted
Kuna ile ya
Yeah, I was acquitted by one case.
hiyo ya ilikuwa Endarasha kule Nyeri West.
Hiyo ilikuwa nyumbani, yeah.
Okay.
2013,
Ah, hiyo ni ya 2017.
No.
2017.
Iliniachia 2019 ili niende nikamaliza ingine.
Aha, oh, ndio ulitoka huko umeachiliwa ndio ukaenda kuomba kazi.
Nilimaliza tu miezi 5 baada ya hii niashiria, after 5 minutes, 5 month
Mm.
nikafanya ingine.
Aha, alafu wakati umekuwa kule Kinamba,
Yeah, Kinamba nilikuwa peaceful man.
mhm, hawakujui.
Hawanijui.
Huko ulikuwa unakaa kwa nani?
Nilikuwa tu nilienda tu kama vile tu nilikuwa nimekuja kwa huyu mzee, nikauliza tu kazi ya boma na nikaajiriwa.
Eh. Ehe. Aha.
Nikakaa huko for 4 months.
Mhm.
Nikapata mwanamke tu huko Kinamba, nikaoa.
Mhm. Hakuwa hata huyo hakuwa aijua background nini.
Hakuwa anajua, tukatoka naye huko tukakuja mpaka mahali inaitwa Nyandarua, ambapo Nyandarua nayo nilienda huko nikafanya kisanga ingine, lakini sio ya manda,
Mhm. Mhm.
ilikuwa tu yenye tu ile chama nilikuwa nafanya kazi, nikauza, ilikuwa ka forest, nikauza hiyo miti ya forest yani yote, nikashikwa nikapelekwa Nyahururu police station,
Mhm. Mhm. Mhm.
tukakesi tukakesi tukakesi, nikaachiliwa na kesi bado.
Na ukifika hiyo Nyahururu Police Station, jina yenye ulirekodi hapo bado ni Martin Kihuri.
Situmiage jina ingine, hata situmiage jina ingine, hiyo hiyo tu ndio iko huko, hata mkivuruta records.
Hiyo tu ndio waliandika hapo. Okay.
But hiyo kesi iliniachilia, ilikuwa ya miti, ilikuwa ya 200 250,000
Mhm. Police station huko ukaachiliwa.
jela kotini, nilikaa 9 months.
Kwa jela, kotini na aha. Okay.
Hiyo kesi nikaruka kama tu yenye ya manda vyenye tu iliniachilianga.
Okay.
Yeah.
Mhm. Hiyo ni around 20 ya miti
Ya miti ilikuwa 20 corona after ilikuwa 20 tulikuwa 2023, ilikuwa 2021.
2020, 2021.
Yeah.
Okay, alafu so unaweza eleza events vile ulitoka kule mpaka vile ulijipata Nanyuki.
Kutoka Nyandarua wakati niachiliwa na hiyo kesi, ndio nakumbuka vizuri.
Yeah. Mm.
Baada ya kuachiliwa na hiyo kesi, niliingia bado si nini Nyahururu, nilirudi tu Nyandarua mahali inaitwa Maili Nne, ukitoka ukiwa umetoka Nyahururu town, Maili Nne, nikaingia Maili Nne, nikaenda sasa, najifanya natafuta ile kazi tu kama vile tu nilikuwa nimezoea.
Mm. Aha. Yes. Mhm.
Nikapatana na mzee mmoja akaniambia, sasa hapa kazi huwezi pata, ile kitu utafanya wewe, nitakupea mahali ya kulala na nitakupea kibarua After few days ujipange ukomboe nyumba, na ndivyo nilifanya, nikakomboa nyumba na akanipea shamba ya kulima.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Huko nimekaa miezi 6.
Mhm.
Baada ya miezi 6 nilienda nikafanya inaitwa nini, kukon.
Mm.
Nilikon mama fulani 100,000,
Mhm.
100,000 ambaye alikuwa amekula kwa hii mambo ya Inooro. Aliwini 300,000.
Mhm.
All of a sudden huyu mwanamke mimi nikamtia box kama mwanamke wangu, nikamcholesha 1 2 1 2, akanipea
Mhm.
O karĩa kaira.
100,000.
Mhm.
Na baada ya mimi kupata hiyo pesa
Mm.
nikaondoka. Baada ya kupata 100,000 nikaondoka. Akajaribu kunifuata, kunifuata, kunitumia askari.
Mm.
Nikamwambia sasa, hii pesa 100,000 wacha kushinda ukituma askari, sababu ukinipatia hakuna askari alikuwa.
Mm.
Hata kama ni kesi wacha iende, wewe fanya vile utafanya.
Mm. Mm.
Mambo ikaisha namna hiyo, na ndio nilikuja Nanyuki sasa.
Mm. Wakati huo mwanamke umesema jina.